Tunaambiwa kwamba Emmanuel Wanyonyi kutoka kuwa mchunga ng'ombe hadi kuwa bingwa wa Olimpiki. Alikulia katika umaskini ambao ulikithiri katika kijiji kidogo magharibi mwa Kenya. Maisha ya kila siku ya Emmanuel yalikuwa ni magumu. Alipolazimika kuacha shule akiwa na umri wa miaka 10 tu, alifanya kazi ya kulisha ng'ombe kwa muda mrefu, wakati mwingine alipata chini ya $2 kwa mwezi. Emmanuel alivumilia mateso na kutumiwa vibaya, akibadili kazi mara kwa mara baada ya wakati mwingine kutokulipwa chochote. Lakini mwanamume ambaye alikuja kuwa bingwa wa Olympic wa mita 800 alivumilia kwa sababu anakwambia makazi pamoja na chakula vilitolewa. Maisha ya kuchunga ng'ombe kama ni mtoto yalikuwa ni magumu, Emmanuel aliambia BBC Sport Africa. Anasema kwamba nilifikiria kuacha kazi hiyo na kurudi nyumbani, lakini nikakumbuka kuwa bado ningekumbana na changamoto zile zile nilizokuwa nazikimbia. Nilipopata kitu kidogo, anakwambia ningekipeleka nyumbani kwa ndugu zangu ili wapate chakula. Wanasema mmoja wa watoto 11, Emmanuel hakuwa na jingine ila ni kuacha shule, kwani familia yake haikuweza kumudu karo pamoja na mitihani ya shilingi 40 za Kenya. Hatimaye alifanikiwa kurejea na kuendelea na elimu na baadhi ya mapato ambayo aliyakusanya kama mchungaji wa mifugo na kwa kufanya vibarua na kugundua azma yake na uwezo katika riadha. Kisha kikaja kifo cha ghafla kisichoelezeka cha baba yake ambaye alifanya kazi kama ni mlinzi katika bwawa mnamo mwaka wa 2018. Alikuwa ametoka shuleni ili kunipa pesa za kununua viatu vya kukimbia pamoja na malipo ambayo aliyapata siku hiyo. Emmanuel ambaye sasa ana umri wa miaka 20 alieleza. Anasema kwamba ni kama kwamba alinyongwa na kuwekwa kando ya maji. Alikutwa na alama kichwani kama kwamba alipigwa. Ninachofikiri kilichotokea ni kwamba aliweka nguo zake huko kuogelea na kisha mtu akaja kumnyang'anya. Bila uchunguzi rasmi wa maiti, Emmanuel anasema familia yake haijapata kufunga awamu hiyo ya maswali na majonzi. Ilikuwa ni uchungu, lakini sikuwa na muda wa kuhuzunika. Ilibidi niwe kiongozi wa nyumbani mara moja. Anasema kwa sababu babake hakuwepo, Emmanuel alitarajia kuendeleza taaluma ya riadha ili kumsaidia mama yake kukizi familia pia. Lakini awali alikabiliwa na kejeli kwa sababu tofauti pamoja na maneno mengine ya Wakenya kwamba sehemu ambayo anatoka haijulikani kwa kutoa wakimbiaji mahiri. Wakati Emmanuel alipokuwa akikimbia, watu walikuwa wakimdhihaki na kumcheka. Mama yake anasema kwamba alikuwa akilia huku akihuzunika kwa jambo hilo, lakini kijana wake alimwambia, usilie mama, siku moja nitakununulia ardhi na utaishi maisha mazuri. Nilidhani ni mzaha tu, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Kufuatia kurejea shuleni, Emmanuel hakuwa na pesa za viatu vya kukimbilia. Kama ningepata viatu ningefanya mazoezi, kama sivyo ningekimbia bila viatu mashambani, aliongeza. Anasema wakati mwingine viatu vingekatika siku moja na ningelazimika kusubiri hadi nipate jozi nyingine, lakini sikuruhusu hilo kunizuia. Hata hivyo, Emmanuel anasifu miaka yake ya utotoni pamoja na masuala aliyoshinda, akisema kwamba yalimuimarisha kiakili. Hakuna changamoto katika maisha ambayo inaweza kunishtua, alisema. Watu waliponitilia shaka au kunicheka, sikuruhusu kujivunja moyo. Kujituma kwa Emmanuel pamoja na ushupavu wake ulivutia macho ya walimu wake na wakaanza kushiriki katika mashindano katika kanda nchini Kenya. Alivutia kwa kasi yake ya ustahimilivu licha ya ukosefu wa mafunzo rasmi. Alipanda haraka akisajili msululu wa ushindi. Watu waliendelea kuniambia kwamba unaweza kufika mbali Emmanuel, lakini sikuamini, alisema. Sikujiona kama ni kitu maalum, nilikuwa nakimbia tu. Mnamo Juni mwaka huu, akiwa bado na umri wa miaka 19, Emmanuel alikuwa ni mkimbiaji wa tatu kwa kasi ya mita 800 na wakati wote katika majaribio ya Olimpiki ya Kenya. Kisha Akafuata hilo kwa kushinda medani ya dhahabu huko Paris mwaka wa 2024 mnamo mwezi wa Agosti. Sio taji pekee lina umuhimu mkubwa katika maisha yangu, Emmanuel alisema. Laiti baba yangu angekuwa hapa anione nikikimbia, ningejisukuma zaidi kwa sababu yake, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwangu. Kocha wa Emmanuel Claudize alimsifu sana kwa talanta ya ajabu. Anasema ana mchanganyiko wa kipekee wa kasi pamoja na ustahimilivu. Kocha huyo aliambia BBC Sport Africa. Huku medali ya dhahabu ya Olimpiki ikiwa tayari imepatikana mapema sana katika taaluma yake, matarajio ya Emmanuel yameongezeka. Malengo yake ni kuvunja rekodi ya dunia ya mita 800 ya dakika 1 pamoja na sekunde 40 ambayo iliwekwa na Mkenya mwenzake David kwenye mchezo wa Olimpiki London mwaka 2012. Emmanuel alikuwa tu ni sehemu ya 10 ya sekunde ya punguzo katika mkutano wa Diamond League huko Lusamele mnamo mwezi wa Agosti. Maendeleo katika teknolojia ya michezo kuanzia nyanja za riadha hadi viatu yanaweza kumsaidia Emmanuel katika harakati zake za kufikia rekodi hiyo, huku uwezo wake wa kiakili ukiwa ni muhimu. Emmanuel ni bingwa akilini mwake, kocha wake alibainisha hilo. Hana woga, pengine kutokana na historia yake, hata anapokuwa na siku ngumu huwezi kumwona akipoteza matumaini. Anajua daima kuna siku mpya ya kujaribu tena. Hilo ndilo ambalo linamtofautisha na wengine. Nataka kuacha urithi, alisema kwa uamuzi na utulivu. Sijatekwa nyara na hatua hiyo, lakini naamini kwamba inawezekana. Najua kwamba kuna kiwango natakiwa kufikia na bado sijafika. Mafanikio yake yamemwezesha kuboresha hali ya familia yake, kujenga nyumba ya vyumba vitatu kwa ajili ya mama yake na kaka zake watatu na kulipia karo za shule kwa wadogo zake wanne. Nilitaka kufanya kile ambacho baba yangu angewafanyia. Walipaswa kujua kwamba hawakuwa peke yao. Anapojiandaa katika msimu wa mwaka wa 2025 na hatimaye atafuta rekodi ya dunia, familia ya Emmanuel inasalia kuwa ni motisha kujenga nyumba ya vyumba vitatu kwa ajili ya mama yake na kaka zake watatu na kulipia karo za shule kwa wadogo zake wanne. Nilitaka kufanya kile ambacho baba yangu angewafanyia. Walipaswa kujua kwamba hawakuwa peke yao. Anapojiandaa katika msimu wa mwaka wa 2025 na hatimaye atafuta rekodi ya dunia, familia ya Emmanuel inasalia kuwa ni motisha. Nikitazama familia yangu na tulikotoka inanipa nguvu tu. Sipati usingizi na siwezi kupumzika, alisema. Wamepitia mengi na ninataka kuwapa maisha bora.